Lakini tumeungana na Benson Maige ambaye ni jirani yetu, tumetandika jamvi, tumekaa hapa kwa pamoja. Tuna mengi ya kuzungumza na ya kujifunza kutoka kwenye stori yake ambayo ni mfano wa vingi ambavyo vijana wanapitia, lakini ni wachache wenye uthubutu wa kutoka mbele ya hadhara na kuweza kuzungumza yale ambayo wamepitia na kufanya kama mfano ili wengine waweze kujifunza kutokana na yale ambao wao waliyafanya na wakagundua kwamba hapa nilikosea au hapa nilitakiwa kufanya hivi au tunapitia mambo kama haya, basi tunatakiwa tupite njia hii. Benson amethubutu na ndio maana yuko hapa. Karibu sana Benson.
Asante sana.
Habari ya wewe?
Salama, namshukuru Mungu.
Karibu sana kwenye Jirani.
Nimefika.
Sawa. Benson, kwa kifupi ulishare story yako na sisi kabla hatujaingia hapa studio, lakini ndo kikubwa ambacho kimetuweka hapa jamvini kwa siku ya leo, story ambayo jirani pia atataka kuisikia, kwa sababu wakati mwingine vijana wamekuwa wakilaumiwa sana pale ambapo wanapotea njia na kujikuta wameingia kwenye matumizi ya mihadarati, vilevi, kwenye dawa za kulevya, au wamepatwa na msongo wa mawazo. Wengine hawaingii kwenye matumizi ya vilevi, wanachukua maamuzi magumu. Mtu kashapata msongo wa mawazo anaenda anachukua uhai wake. Unajiuliza, huyu kijana alikosa kabisa njia mpaka akaamua kujinyonga, kujiua ama kufanya tukio kama hili. Lakini nyuma ya pazia kuna vitu vingi ambavyo vijana wanapitia. Kwa hiyo tutafurahi leo jirani pamoja na sisi tukisikia stori yako ili tuweze kujifunza na tujifunze kutojaji kile kitu ambacho watu wanapitia.
Kabisa.
Maana wakati mwingine mtu anaweza akawa anamjaji mtu pasipo kujua huyu mtu amepita katika mitihani
Karibu sana.
Kabisa,
gani.
Umeona eh?
kabisa, kabisa.
Na hii ndio iko sana kwenye jamii, watu wanaonyesha sana vidole kwamba ni muone, lakini pia hata wazazi wanaingia katika changamoto hiyo na kadhia, kwa sababu wanaonekana kama wamewalea vibaya watoto wao.
Ni kweli.
Kwa hiyo sasa kupitia Benson leo tutajifunza ni kwa nini aliingia na alikuwa addicted kabisa katika unywaji wa pombe.
Sahihi, sahihi. Kabisa.
Na tukumbuke kwamba mtu anapokuwa na arosto, sio arosto peke yake ya unga. Kuna arosto ya vitu vingi. Kuna arosto ya uzinzi kwa wanawake na wanaume, kuna arosto ya pombe, kuna arosto ya bangi, kuna arosto ya ugoro, kuna arosto ya mashisha.
Kila kitu.
Yani vile vitu vyote ambavyo sio vizuri, ukishaambiwa ni uraibu, basi tujumuishe hivyo. Kwa hiyo ukisikia mtu anaitwa teja, usisi tu ni teja wa madawa ya kulevya. Kuna teja wa pombe, kuna teja wa uzinzi, kuna teja wa hivyo vitu.
Kabisa, kabisa.
Benson, mimi nakukaribisha tena kwa mara nyingine tena.
Naam. Nashukuru sana. Kwanza nafurahi sio kiwa kifani. Leo nimeweza kupata bahati na namshukuru Mungu amenipa kibali cha kuweza kufika hapa Crown Media. Na mimi ni jirani.
Ndio.
Karibu sana jirani yetu.
Raha shughuli ni watu.
Na watu ndio nyinyi.
Na mtu wa kwanza dada Mariam Kitosi, dada wa pili dada Umi na wengine wote wanaotusikiliza.
Ndio. Aha.
Actually, kwanza nianzie hapo kwenye aina nyingi za arosto.
Uraibu.
Kitaalam, arosto kuna aina 97 za arosto. Hiyo arosto 97.
97.
Mimi nakumbuka, mimi napenda sana kusikiliza muziki. Nakumbuka nyimbo ya Jinako na Chinbiz, ile wimbo wa arosto. Kipindi natumia nilikuwa naupenda kwa sababu ulikuwa unanifanya ni feel kwamba yes, hapa ndo mwisho wa dunia.
Okay.
Kwa lugha ya kitaalamu inaitwa craving. Ile ni craving. Lakini craving inaenda zaidi inakuwa withdrawal syndrome. Kwa hiyo hizo ni hali ambazo mtu anapitia pale ambapo anakuwa ana miss yale matumizi ya kile kitu. Actually naitwa Benson, lakini jina langu maarufu naitwa Big Ben. Mimi safari yangu ya matumizi ya pombe yalianza mwaka 2017.
Okay.
Muda mrefu sana. Nilianza hivyo hivyo taratibu taratibu, naonja naonja naonja, mwisho wa siku nikawa sasa nimezoea. Lakini nakumbuka nilipata bahati ya kusafiri, nilisafiri kwenda Dubai na niliajiriwa. Niliajiriwa nikawa kama yes, nashukuru Mungu.
Ulipata ajira Dubai.
Baada ya kumaliza tu form 6 nikaachana na elimu kwa sababu niliamini elimu nimeshaifanyia mambo makubwa. Nakumbuka nilipata division 1 ya 4 PCB.
Ah? Kichwa we, afu PCB.
Mashallah.
PCB.
Ah, mtu Beni.
Kwa hiyo si ukiniletea si sana.
Mtu na nusu.
Kwa hiyo ukiniletea si magnesium, si ukiniletea si potassium,
Uko vizuri.
Si wengine saizi wapambana na homework za kindergarten, vitu
kila kitu.
Na bado zinatushinda.
havielewi.
Waswahili wanasema punda afe mzigo ufike.
Ah, kwa kweli.
Haijalishi. Kwa hiyo kufika Dubai nikaajiriwa na nilikuwa nafanya kazi vizuri sana. Nilikuwa nakunywa taratibu, yani 2 kwa siku hivyo kikawaida. Changamoto nilikutana nayo Kwanza nikaja nikajiingiza kwenye biashara. Nikawa nafanya online business. Kipindi hiko sasa iPhone 14 ndo Tanzania ndo yani ndo zina trend.
Ndo zimeingia.
Mm.
Yaani mtu mzima anaweza kuamkia shikamoo mwanangu ili tu umpunguzie bei ya iPhone 14.
Kwa sababu
Kwa hiyo nakumbuka nilikuwa na wadau ambao nilikuwa nasapotiana nao. Kwa hiyo baada ya muda kipato kikaongezeka na exposure ikawa kubwa. Nikawa najichanganya sana na Wahindi, wa Pakistan, wa Bangladeshi, nikawa pia najifunza lugha yao na kadhalika. Kwa hiyo nikawa very expert kwenye biashara. Lakini changamoto kubwa iliyojitokeza, nilitapeliwa. Sitataka kuzungumzia sana kwa sababu nitakuwa kama natonesha kidonda, ila nilitapeliwa kiasi kikubwa cha hela, almost 52 million. Kitu ambacho baada ya siku 7 milioni 52.
Milioni 52. Mm.
Ambapo kwenye zile milioni 52 kulikuwa kuna hela za wateja, kulikuwa kuna hela zangu za mshahara, kulikuwa kuna faida yangu pia. You understand? Kwa hiyo zile pesa nilikuwa kwa ajili ya kutengeneza ofisi makao makuu, kwa sababu moja ya changamoto ya online business kipindi hiko ilikuwa mtu ananitafuta ananiambia ofisi yenu hapa Bongo iko wapi?
Mm.
Sina cha kumjibu. Kwa hiyo I had to do that. Unaona? Kufika hatua yule mtu ambaye nilimtumia pesa baada ya wiki moja alinila block. Nililambwa block mitandao yote.
Ambaye ndo alikuwa akusaidie kufungua ofisi yako.
Alikuwa anisaidie. Na huyo mtu nilimtafuta kwa sababu ni mtu wa mjini mjini. Kwa sababu dunia leo lazima upate mtu wa mjini mjini pia.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo nilimwamini. Alinilamba block kote. Kunilamba block nilipagawa. Baada ya muda nikajikuta sasa nini nifanye? Ile pombe nilokuwa natumia ndo nikaona sasa ndo kitu kizuri cha mimi kwenda kupunguza nini? Mawazo.
Mawazo.
Moja ya uamuzi mbaya ambao nikikaa mpaka kesho na ukumbuka. Mimi niliamka asubuhi nikaenda nika resign contract kazini. Lakini nakumbuka kipindi hiko hiyo kampuni ilikuwa very ilikuwa ndogo, yani ndo kwanza imeanza. Na bosi alikuwa ana matarajio makubwa na mimi. Alitamani akuwe na mimi nifike kwenye level kubwa ya uinjinia na kadhalika.
Uendelee.
Sasa okay, siku ambayo uliamua kuacha kazi ni baada ya tayari umeshatapeliwa ile hela yako ama ilikuwaje ukaamua kuacha kazi?
Niliacha kazi kwa sababu baada ya kutambua kwamba nimetapeliwa. Baada ya kutambua kwamba nimetapeliwa nikawa sasa sina namna, nifanyeje? Na hapo nikawa nakunywa pombe na kunywa pombe na kunywa pombe na kunywa pombe kiasi kwamba ikafika hatua sasa nikaona no, enough is enough. Ngoja niende sasa nikaache kazi ili niweze kurudi Tanzania kwa ajili ya kumtafuta huyo mtu.
Mm.
And good enough nilifanikiwa nikarudi Bongo. Kurudi Bongo nilirudi na milioni 9. Nirudi na milioni 9, safari yangu ya kwanza ilikuwa ba. Ile milioni 9 niona kama ni 3,000. Kwa sababu mzunguko wangu wa hela ulikuwa mkubwa, hela nilopoteza ni kubwa, alafu leo unaniambia milioni 9.
Mm.
Kwa hiyo nikafikia ba, nikaona ndogo.
Kwako ilikuwa ndogo sana.
Mm.
Na of course leo ukiniambia unipe milioni 9 nitakushukuru. Nitakushukuru, nitakupiga magoti jirani na nitakwambia alhamdulillah.
Mm. Lakini kwa kipindi kile.
Lakini kipindi hiko sasa kwa sababu tayari mfumo wangu wa akili ulishaathirika.
Una stress.
Mm.
Kwa hiyo nikajikuta sasa sina namna ya kufanya. Kwa hiyo ile hela iliisha ndani ya siku 3. Siku 3 nikaanza kuishi maisha ya kuungaunga.
Hangaika.
Leo nipate 1000. Kipindi hiko na uwezo nilikuwa na watu. Nilikuwa na watu jirani.
Mm. Na ndo inavyokuwa.
Bosi, mkurugenzi, you understand eh?
Mm.
Nilikuwa na babes kibao, you understand? Sababu nashukuru Mungu pia I'm kind of handsome, najikubali. Kwa hiyo yeah, kwa hiyo
Kasheshe.
Tumefikiwa.
kabisa. Kwa hiyo nilikuwa na watu, lakini wale watu wote sasa kipindi cha matatizo nikijaribu kuwa consult na kuwafikia, najikuta niko peke yangu, simu zinakuwa blocked na kadhalika.
Uko peke yako.
Ile hali ilizidi kuniumiza, nikajikuta dada na kunywa pombe kupitiliza.
Mm.
Saa 12 asubuhi nimelewa, saa 6 mchana nimelewa, jioni nimelewa.
Da.
Kwa hiyo
Hapo unaitumia ile milioni 9 sasa, mbona umerudi nayo Bongo?
tisa ishaisha. Yaani hapo nimekuja kwenye dunia ya kuungaunga. Kwa maana yake nishatoka kwenye zile level za kutoka kule juu kuja sasa chini kwenye kuungaunga.
Ah.
Simu yangu nitaweka bond, nitakupigia simu nitadanganya na umo utanitumia, nitaenda kutumia. You understand? Kwa sababu tayari mwili wangu una ile driving force kwamba ili niweze kuishi lazima nitumie ninywe.
Umeshakuwa
Mm.
Kafika tu hali ilikuwa mbaya kiukweli. Lakini pia kuna kimsingi Kiswahili Swahili sasa. Jamii ikaona kama nimechezewa michezo yetu ya Kiswahili.
ya Kiswahili amerogwa.
Ah.
Kwa sababu pia watu waliamini, mbona alikuwa intelligent, mbona mtoto alikuwa mzuri. Na nashukuru katika ukoo wangu mjukuu alikuwa anapendwa na bibi yangu nilikuwa mimi.
Ni wewe.
Kwa sababu kwanza nilikuwa na akili vibaya. Lakini sasa ikafika hatua wanasema Waswahili 99 goods plus 1 bad inakuwa total 100 bad. Yani unaweza kufanya mazuri 99 ila moja likaja likafuta kila kitu.
Da. Moja tu baya.
Na huo ndio uhalisia. Huo ndio uhalisia.
Mm.
Kwa hiyo nikajikuta sasa napitia kipindi kigumu. Lakini baadaye nikaja kupata msaada, nikaingia Kwenye matibabu.
Kabla ya kufika kwenye matibabu, kuna kipindi familia, kwa sababu iliamini kwamba umefanyiwa michezo ya Kiswahili, iliwahi kukupeleka kwa wataalamu wa kienyeji au wa tiba mbadala.
Kabisa kabisa. Nakumbuka siku moja nilipelekwa Bagamoyo bwana. Nilipelekwa Bagamoyo jirani. Gari imetiwa mafuta mzee, pap, asubuhi tukala supu nzuri pale, pale wapi pale Bagamoyo gani ile Mapinga. Pale Mapinga tukala supu moja nzito sana. Twende. Kufika kule kwanza nilichoka. Kwa sababu ilikuwa ni kisomo. Afu ilikuwa Ijumaa. Nimekaa nimenyoosha miguu. Lisali moja nikakunja miguu. Nikakalia upande mmoja, nikakalia upande wa pili. Yaani kuchoka kwa sababu naona sielewi.
Uelewi mazingzong.
Mtaalamu alisemaje kwanza mlipofika?
Mtaalamu unajua
Kwa utabiri wake.
Baada ya kukuona umeingia sasa.
kiuhalisia pia bwana, kwanza nataka niwape somo leo. Kwanza nataka niwape somo kwa uzoefu niliokuwa nao. Nataka niwape somo. Hivi vitu viko vya aina mbili. Hivi vitu kuna yule mtu ambaye ukifika unatoa your own description, yani unajielezea. Unajua mimi hivi nikilala, anakuchukulia taarifa pale.
Na hivi na hivi.
Si unanielewa? Anakuwa anakuchukulia taarifa. Mwingine akikuona sasa anaanza kufanya hypothesis, anaanza kuhisi. Sasa yule ambaye unampa maelezo design kama unamuona huyu mwizi, huyu mbona kama anapita mule mule.
Anachora chora.
Ila yule ambaye amekuangalia tu afa unaitwa nani? Marijani Rajabu.
Benson.
Kwa pale akiingiza, akianza kupa moja, mbona kama hii kweli? La pili unaona, mtaalamu si ndo huyu?
Ndo mwenyewe.
Unakaa vizuri. Dakika mwisho nimekaa siku hiyo nimechoka, masaa matatu dada nakula dua. Haikuwa rahisi.
Ndio.
Masaa matatu nakula dua, unaambiwa nikapewa kombe. Kombe ile nikapewa, bwana unywe. Nimekaa sasa na mtu ambaye nimeenda naye ananishauri. Bwana hiyo sio mchezo. Hiyo ni Quran bwana. Ukichanganya na pombe unaweza ukawa mweu. Umeona?
Nataka kama mazuri.
Kwa hiyo sasa dakika mwisho nikaona sasa okay, hii hapa hii mbaya hii. Nini cha kufanya? Nikapewa ile kombe dada siku ya kwanza. Jirani, nilivyorudi nikaambiwa hii yoga hii eka chini ya ulimi. Sio unanielewa, eka chini ya ulimi. Hii hapa ukitaka kwenda kuongea na mtu, umeelewa?
Mazito.
Eka chini ya ulimi kidogo. Sasa unajua changamoto nini? Mchakato wa imani ulikuwa haba.
Haupo.
Ila wale watu ambao nimeenda kwao washawahi kuwasaidia watu wengine na wakafanikiwa. Mimi pombe, kuna watu washasaidia watu wa unga, lakini waliweza kukaa sawa kwa sababu ya imani.
We hukuwa na imani na yale mambo.
Kumbe jirani, tunakuja kuona maisha ya leo, imani kitu kikubwa sana.
Na ni tiba.
Ndio.
Amini. Na sio lazima Mungu wako awe Mungu wangu. Sio lazima Mungu wangu awe Mungu wako.
Au Mungu wako.
Amini unachokiamini, kiombe.
Okay.
Hiyo ni moja ya tiba ambayo leo hii imenisaidia mpaka leo na shine. Nashukuru Mungu nimepata bahati nimekuja hapa. Haikuwa rahisi.
Ndio.
Nimevuka milima mingi. Ile kombe nikaenda nikanywa ndani ya siku 5, sinywi pombe. Baada ya kumaliza ile kombe nikaambiwa sasa leo inakuwaje? Nikaambiwa sasa leo kombe imeisha. Naomba nijipe kidogo, nijipongeze. Nikatoka. Nilivyotoka
Kujipongeza kwa maana ya kwenda kupata kamnywezo.
sasa nitajipongeza kwenye nini? Nitajipongeza kwenye nini? Nikaenda siku hiyo nikanywa. Sasa ile kama ulivyosema arosto, ile arosto mlizungumzia, ile craving ya siku 5 zote zile, nikaenda nikairepacket ndani ya siku moja.
Rusto inakudrive. Aya.
Siku hiyo nilikunywa kiasi kwamba mwili ukawa sasa umeingia ganzi.
Yaani umekunywa mpaka mwili umekufa ganzi.
Mama leta chingili, weka. Leta gongo, weka. Kila aina ya pombe kali.
Eti chingili.
Yamekuwa hayo.
Siwezi leo nikadanganya nafsi yangu kusema nilikuwa nakunywa yale mapombe ya brand ya 200,000 sio 300,000.
Mapombe ya bei ghali. Wamzuki nini tunaondoka.
Kule kule natural, kwa sababu si ndo zimetulea.
Ndio.
Kafika hatua hali ilikuwa mbaya. Kwa hiyo nimeenda kwa mtaalamu wa kwanza haikufanya kazi. Nimeenda kwa mtaalamu wa pili haikufanya kazi. Nimeenda kwa mtaalamu. Kwa hiyo nikajikuta kumbe mbona huku sio sahihi.
Sio sahihi.
Mpaka pale nilipokuja kuoneshwa njia ya matibabu ni ipi. Nakumbuka nikapata msaada, nikaenda kwenye kituo cha matibabu. Kwenda pale kwanza nilikuwa na uhitaji.
Uwe mwenyewe tayari sasa.
Mimi nilikuwa na kwa sababu ilifika hatua nimechoka. Unajua kuna situation naongea, najua kuna watu watakuwa wana feel the same way. Kuna watu leo hii wanatumia pombe, wanatumia bangi, wanatumia unga, mpaka inafika hatua wanachoka. Wanatamani kupata mlango wa kutoka lakini wanakosa.
Kutoka.
Mlango wa kuingilia ni sawa na lango la goli la mpira, lakini mlango wa kutoka kama tundu la sindano.
Ni ngumu. Nimekuelewa?
Mtihani. Kwa hiyo ikafika hatua nikaona sasa okay, nilivyoingia kwenye matibabu mimi nilikuwa na haja, nilikuwa na uhitaji kwamba hapa bwana, hapa lazima Nifanye hivi na hivi na hivi na hivi. Na kweli Mungu alisaidia. Sema kitu kikubwa ambacho nilikipata jirani, nikaja kuona kwamba swala la matibabu swala litoke ndani yako. Yaani swala la matibabu litoke ndani yako. Kwamba uwe na nia ya kubadilika. Kwa sababu moja ya funzo moja kubwa jirani ambalo naweza nikakupa katika siku ya leo, binadamu hakatiwi tamaa.
Kweli.
Usimkatie tamaa mwanadamu.
Wala wewe mwenyewe pia usijikatie tamaa.
Hilo la kwanza. Lakini la pili, kipindi unapitia nyakati ngumu yoyote kwenye maisha, usifike hatua ya kumkufuru Mwenyezi Mungu.
Okay.
Usitake kujidhuru kwa sababu ya changamoto unayopitia. Kuna muda tunajidanganya, tunaona tunapitia changamoto kubwa kuliko watu wengine, kumbe kuna watu wana mizigo mikubwa kuliko ya kwako.
Kweli.
Sasa kwa nini leo mimi changamoto ya pombe, kudharaulika, kupoteza CV yangu mtaani na kutokuheshimika inifanye sasa mimi maisha ndo haya? Okay, nimetapeliwa hiyo pesa, ndio nifike hatua sasa nione kwamba this is the end. Sio kweli. Lakini kipindi hiko unakuwa na hizo mentality, unakuwa na hizo hali, na ni lazima ukae umuombe Mwenyezi Mungu.
Ni nani alikupa wazo la kukupeleka kwenye sober house ili kuweza kukaa sawa sasa na kurudi kwenye hali ya kawaida baada ya wataalamu kushindwa na we mwenyewe kushindwa kukaa sawa?
Jirani alonipa wazo na alonifungua macho, kwa sababu macho alijawa matongotongo. Lakini alonifungua njia alikuwa ni mama yangu mzazi. Shukrani kwake popote alipo, Mungu azidi kumbariki. Mama yangu mzazi ilifika hatua akaniambia, sasa sikiliza, twende huku.
Amina.
Imagine hachoki. Na kitu kingine nachotaka nikwambie jirani na majirani wenzetu wasikie kwamba kuna nyakati kwenye maisha watakuchoka watu wote, lakini yuko mmoja ambaye atakuwa upande wako despite na situation unayopitia.
Pitia.
Kwa yule mmoja ambaye unaye, basi mshikilie, kwa sababu ndio Mungu amemtuma kwako.
Kweli.
Mama aliniambia twende, na sikuleta ubishi wala nilikubali. Kwa sababu gani? Ilifika tu nimechoka.
We mwenyewe ulikuwa unasikia sasa unahitaji msaada.
I'm tired. I've just hit bottom. Yani ku hit bottom kiprogram tunasema inafika hatua unakuwa isolated and despaired. Nafsi yako unakuwa loose, yani imepoteza kabisa nuru. Unakunywa pombe lakini ulewi, ila unachoka.
Du.
Na hapo watu wote wamekutenga, watu wanakusema vibaya, dunia yote inakunyoshia kidole.
Nakwambiaje tena, bahati mbaya si wengine damu zetu damu za kunguni. Kifanya kitu taarifa mpaka Mwanza zinafika.
Kibinadamu ndo inavyokuwa, taarifa mbaya zinasambaa zaidi kuliko kitu kizuri.
That's it, that's it. Si unanielewa? Ehe, nafika hatua unampigia, yani hapa na ngoja hapa nimpige simu jirani Umi, nimpige kizinga cha 10,000, yeye kumbe taarifa anayo tayari.
Hapokei simu.
Anapokea anakwambiaje hiyo 10,000 najua unanidanganya, nimesikia sasa hivi unalewa.
Oho.
You understand? Kwa hiyo unafika hatua unapoteza imani kwa watu, unapoteza haiba yako ya kibinadamu na kila mmoja anakuwa hayuko upande wako. Lakini nashukuru Mungu, ile hali ya mimi kuwa tayari ilinisaidia. Nilikaa kwenye matibabu kipindi almost kama cha mwaka kama na miezi 6 7. Na nashukuru sasa, angalia, Mungu, yani Kiswahili wanasema mlango mmoja unapofungwa
Mwingine unafunguliwa.
sio mwingine, 100 inafunguliwa, ila kama una imani.
Ikafunguliwa. Una imani.
Kwa hiyo lengo kubwa ambalo leo hii nimepata fursa hii, nataka niwaambie majirani na vijana wenzangu, tuamini, tukuze imani zetu.
Vijana.
Lakini imani kwenye nini? Kwa sababu kila mmoja anaweza kawa na imani, ila unaamini nini? Sababu leo kuna mtu anaamini stress zake zinaondolewa na nini? Na pombe. Kama mimi nilivyokuwa naamini way back. Yuko mwingine ambaye anaamini stress zangu mimi zinapunguzwa na bangi. Au mwingine anaamua anaenda kuwa addict kwenye masuala ya mapenzi. Kwa sababu kuna aina nyingi za uraibu.
Kweli.
Kuna aina nyingi za uraibu. Yaani leo hii mimi nimekuja tu, it's just a sample. Me I'm just sample space X. Lakini kuna watu wanapitia magumu jirani. Kuna watu wanapitia matatizo. Don't see person wearing, amevaa, amependeza. Don't see person driving a good car. Usione mtu anafanya kazi office kubwa ukajua maisha yamemwendea. Watu wanapitia magumu. Lakini changamoto ni kwamba watu wanashindwa kutafuta njia nzuri ya kurelease matatizo yao.
Nataka kujua maisha ya sober house baada ya kutoka sasa na kupelekwa pale kwa mara ya kwanza.
Yalikuwaje?
Ndio.
Maisha yalikuwaje na nini hasa huwa kinafanyika mtu anapokuwa na uraibu na anapelekwa pale sober house? Natamani sana kujua.
Kabisa kabisa. Mimi mwenyewe safari yangu haikuwa rahisi. It wasn't easy kabisa, kwa sababu unajua licha ya mimi nilikuwa nataka, nilikuwa natamani, lakini unafika hatua tuko inside, tupo ndani ya miongozo, unaona, tunapangiwa zile, let's say labda tuna ratiba ya chakula, leo tutakula wali, kesho tutakula. Kuna some kind of freedom inakuwa haipo kiuhalisia.
Mnakuwa kama shule hivi, boarding au?
Sio kama jirani. Jirani kwanza, ngoja jirani, kabla hichi kipindi kwanza agiza Pepsi afu nipe lipa namba, kwa sababu umehit to the point.
Tena hiyo ni seminari.
Ni boarding, yani inakuwa ndo maisha hayo. Sasa kuna namna ya uhuru unakuwa umepoteza. Lakini huo uhuru umepoteza sio makosa ya wao na sio makosa ya ndugu zako, ni makosa yangu mimi ambaye nilikuwa na uhuru nje nikashindwa kuutumia vizuri.
Ukashindwa kuutumia.
Kwa hiyo another lesson, somo jingine kwamba tunapokuwa na uhuru katika maisha yetu jirani, tutumie vizuri.
Tumie vizuri.
Leo upo hapa, leo uko kwenye ofisi hii, leo uko hapa, tumia vizuri. Kwa sababu itafika siku ule uhuru utaukosa, utaumiss. Waswahili wanasema hivi, thamani ya kitu huonekana pale ambapo it's gone. And kisha potea.
Umekipoteza, hakipo tena.
Leo umeamka asubuhi umevaa vizuri, lakini mfukoni hata buku huna, unaanza kumkufuru Mungu. Lakini kuna mtu hata hiyo hali ya uzima tu ya kuamka kuvaa vizuri hana.
Hana.
Ndio ile unaambiwa usilalamike huna viatu, kuna watu hawana miguu kabisa.
Bwana mwana FA hatari sana.
Kweli.
Kwa hiyo maisha yalikuwa magumu katika siku za awali. Lakini kuna kitu kilinipa nguvu. Nilikuta watu vichwa kuliko mimi. Nilikuta watu wasomi kuliko mimi. Mimi of course, mimi sijasoma, yani sijafika hatua hiyo.
Wako pale.
Mimi nimeisha form 6, lakini nina short course nyingi ambazo nilisoma Dubai. Short course Tanzania hazina mata.
Sasa.
Kwa wenzetu ndo kidogo. Ila nilikuta kuna watu wana PhD, kuna watu wana masters. Mimi najifanya naongea Kiingereza. Mimi siongei Kiingereza. Kuna mtu hata mdomo haufunguki na anakupigia slang mbaya.
Ya hatari.
Yaani watu ambao unajua mtu amekaa States miaka 10.
Wamkuta pale.
Afu unamkuta yupo kwenye hali mbaya kuliko yako.
Du?
That's hope. Unaanza kupata matumaini kwa kwanza niko sehemu salama. Niko sehemu salama.
Salamu.
Lakini kumbe hii tatizo sio tatizo langu mimi tu.
Au langu nilikuwa naliona kubwa, kumbe watu wana makubwa
Kubwa kabisa
Kidogo.
zaidi.
kabisa. Mimi nashukuru, kabla sijaingia soba mara ya kwanza, mimi nilikuwa soba siku 4, yani sikutumia pombe siku 4. Kwa hiyo nimeingia pale usingizi kidogo nilikuwa napata. Ila unamuona mtu anateseka anahangaika siku 3, siku 4, hapati usingizi, unaona?
Natamani kulala halali.
Kwa hiyo ile hali ikanipa mimi hope kuona okay, niko sehemu sahihi na nahitaji kumove.
Na naweza kuacha, okay.
Lakini pia maisha kaenda kaenda kaenda, nikaja kuona kwamba okay, baada sasa ya kukua kiroho,
Spiritual sasa.
spiritual growth. Sizungumzii kuokoka kwa sababu unajua watu wengi wanaweza wakasema, wakisikia spiritual growth mwingine akasema wokovu, kuokoka, au ile salamu alaykum alaykum salam nyingi.
Anajua ni kuokovu tu. Kumbe sio.
Nazungumzia tu ukuaji wa kiroho ndani, baada ya kuona kwamba okay, kumbe hii kitu inawezekana. Hii kitu naweza nikatoka. Kuna wakati mimi nilikuwa nakaa chini nalia, machozi yananitoka mwenyewe. Kwa sababu sikuwahi kuwaza kwenye, ukija kwenye schedule yangu ya dreams, jirani, sikuwahi kufikiria siku moja kwamba nitakuja kukaa soba.
Okay.
Lakini imetokea.
Imebidi.
Lakini tiba ni nini? Niliadmit. Kwa hiyo kukubali nayo ni tiba moja kubwa sana. Kukubali na kukubaliana na hali. Kwa hiyo safari ilikuwa ngumu, lakini ikafika hatua nikazoea jirani. Baada ya kuzoea nikaona okay, maisha ndo haya, kikubwa nifanye jukumu la mimi kukaa sawa. Lakini jirani, kitu kingine ambacho natamani leo watu wajue na vijana wenzangu. Watu wanaweza kukuchukua kukupeleka soba. Watu wanaweza kukuchukua kukupeleka rehab. Watu wanaweza kukupa kila aina ya msaada ili urudi kwenye hali sawa. Lakini kama hujafungua lock ya moyo wako kubadilika, ni kazi bure.
Wewe ulifanikiwa baada ya kupelekwa sober house?
Mimi mara ya kwanza naweza nikasema nilifanikiwa kwa sababu kwanza nilipata nafasi ya cheo pale, nikawa program manager, nikaanza kufundisha program yetu ambayo ni ustiri. Kuna mengine sitaweza kuyasema hapa, umeona. Lakini mimi sikufanikiwa kwa sababu moja, sikufanya uamuzi jirani. Unajua nilijiambiaje? Nataka hii leo nizungumze ili watu wajue. Sikufanya uamuzi, nilisemaje? Siku nitakapokuja kumaliza muda wangu kukaa soba, nitarudi mtaani, nitaenda kuishi maisha yangu ila kwa tahadhari. Kwa sababu gani? Okay, mara kwanza nilikuwa nakunywa pombe kali. Kwa hiyo sasa hivi nikirudi nitaenda kunywa light, soft. Kama nilikuwa nakunywa zile ngumu kumeza, wenyewe ngumu kumeza ukinywa unakunja sura kabisa.
Nenda kunywa line line.
Basi nitaenda kunywa light, ngano kidogo. Sasa injini hii ukiniangalia jirani, injini sio injini ya ngano hii. You know what I'm saying? Yaani ni injini fulani ambayo imezoea ngumu. Kwa hiyo nilivyotoka kweli nikarudi. Nikaanza kunywa nyepesi nyepesi.
Okay.
Moja baridi, moja moto. Hakuna sehemu nilifika. Kwa hiyo leo hii jirani tunasema there is no safe use.
Na hasa kwangu mimi ambaye tayari na tatizo la uraibu.
Kwa ile ilikurudisha tena kwenye hali ambayo ulikuwa nayo awali.
Haikunirudisha tu jirani, ilinipeleka mbali zaidi.
Kwamba ikawaje?
Yaani kwamba kichapo chake kilikuwa kibaya more than the first time.
Du.
Sikiliza, mwaka 2024 Januari niliandika barua ya kujiuzuru. Kwa sababu pale tayari nilikuwa kwenye management. Nikaandika barua ya kujiuzuru. Niliamini kwamba hapa matibabu yametosha na nahitaji kurudi tena kuendelea na nini? Na maisha.
Maisha yako.
Na angalia imani nyingine mbaya ambayo nilikuwa nayo. Sikuamini kwenye Tanzania.
Ulikuwa unataka kurudi nje.
Si najua mifumo ya hela Dubai. Najua nikitoka Baniasi nitaenda Deira, nikitoka Deira nitaenda Kachara Market, nitakutana na nani, atanipa dirham 10, maisha yataenda. Nika force nikarudi mimi Dubai. Nimerudi Dubai, kichapo chake kilikuwa kikubwa. Sasa sikuwahi kulala nje Dubai, ila nilivyorudi mara pili ndo nilienda kulala nje.
Chini ya madaraja.
Hali ilikuwa ngumu zaidi, mbaya.
Ngumu. Kwa sababu baba mwenye nyumba anataka hela yake. Nimeenda kufanya interview na sasa hivi soko la ajira limebadilika.
Kodi huna.
Kuna watu wanaitwa mascammers. Kuna watu wanaitwa mascams, matapeli wa kazi. Unatumiwa email, njoo fanya interview, ukifika pale unaambiwa acha dirham 1000 hapa. Kesho ukirudi unakuta jengo tupu.
Hamna watu.
Hamna watu. Kwa hiyo nikajikuta sasa nimelala nje. Ni kiuhalisia mpaka naongea kwa uchungu, nishai kwenda kufika hatua nimekosa uwezo wa kula. Nikawa sasa napita mitaani naomba chakula.
Naomba. Du.
Siongei kufurahisha baraza, lakini naongea uhalisia ili wenzangu wajifunze.
Bunge.
Lakini sasa uzuri ujanja ujanja. Najua Kihindi kidogo, najua Kipakistan, Kibangali najua Kiarabu, mashallah. Najua Kifaransa,
Na Kiswahili.
Na Kiswahili na Kiingereza.
Kiswahili na Kinyamwezi.
Na Kiingereza.
Kiingereza ndo kabisa.
Lugha saba hizo, eh?
Huko ndo kwenyewe.
Kwa hiyo sasa nikawa nikipita kwenye migahawa nikimkuta huyu Mwarabu, asalamu alaykum, kaifal hal habib. Ana kula food, unajua ananipa. Nikimkuta Muhindi, hapo kesa bai dike, acha mereja jani, ananipa.
Anaelewa.
Nikimkuta hivyo Mkenya sio maisha ambayo sio maisha ya mwanadamu. Nilifika hatua nilikuwa naishi maisha ya kinyama. Ile haiba ya ubinadamu ilifanya nini? Ilipotea.
Iliondoka.
Na yote hiyo sio kwamba nilipenda. Ilikuwa ni situation ambazo nilikuwa napitia. Lakini sasa mpaka nafika hatua ya kurudi Tanzania. Nimerudi Tanzania mwaka jana 2025 mwezi wa kwanza. Lakini jirani kurudi kukanyaga tena mwaka jana.
Mwaka jana.
Wala hata sio zamani.
Ni mwaka mmoja tu.
Mwaka mmoja. Nazungumza story bado ya moto.
Tena ya moto sana.
Yaani story bado ya moto. Lakini kwa mtu ambaye haelewi ataona kama hizi wanasema hivi, chizi anachekesha akiwa sio ndugu yako.
Wapiga soga.
Akiwa atoki kwenu.
Yaani akiwa kabisa, lakini akiwa anakuhusu kuna namna you feel.
Cheka.
Mimi nafika nilibidi nipande ndege ya kuungaunga ya bei rahisi yenye transit 4.
Lakini hapo pia napo unashukuru maana umefanikiwa ukarudi nyumbani.
Sasa Dubai, Tanzania, yani Dar es Salaam Dubai ni masaa 6 tu. Lakini unapanda ndege ya transit 4 nilitumia masaa 18.
Halo.
Ulikaa sana.
Kivumbi.
Sababu nakumbuka nimetoka Dubai nimeingia Qatar. Sasa angalia kiuhalisia. Haya matumizi ya madawa kulevya kuna muda yanakufanya hata watu wakushuku. Mimi nimekamatwa Qatar, nimekaa lock up masaa 4.
Walisi
Walihisi nimebeba vitu.
vitu. Oh.
Wakanipa chai ya moto.
Ukanywa na hivyo ulikuwa na njaa.
Njaa itoke wapi njaa yangu ya kunywa? Yaani mimi chakula kilikuwa hakina nafasi.
We umi mlevi na pombe na chai wapi na wapi?
Wapi umesikia?
Hawanywagi chai hata asubuhi.
Hapana. Lakini mashallah leo nikiamka asubuhi chai nitakunywa. Nimerudi kwenye hali yangu ya kawaida ya binadamu.
Kawaida.
Wamenipa chai nikamwambia add me more chai.
Oh.
Ili kuwaonesha kwamba niko vizuri.
Mimi niko vizuri.
Ila hiyo yote ilitokana na nini? Nilileta fujo kwenye ndege.
Muone.
Asa ilikuwaje ukaleta fujo tena?
Fujo hivi tena.
Kwani yale nilokuwa natumia, kwani ile ni chai au ni juice? Hapana. Ile ni pombe na ilikuwa inaenda kuchanganya akili.
Pombe.
Na ikakuchanganya po maji.
Si unaambiwa pombe sio chai.
Pombe sio chai. Sasa ikawa inafika hatua usumbufu wangu ulikuwa vipi? Nasumbua wale mawaiter waniongezee pombe. Kumbe kwenye ndege hizi international classic wana level zao. Wakikupa 2 3, shot 2 3 enough.
Umemaliza.
Sasa mimi nikawa nataka more, more, more and more. Kafika hatua hali ikawa mbaya. Kwa mimi mpaka nakanyaga ardhi ya Tanzania ilikuwa ni miracle, ni muujiza. Lakini angalia Mungu alivyokuwa na mapenzi jirani. Nafika yani sikumwala tibi mkubwa. Lakini nafika nishatoa begi langu nje. Namuona mama
Wapi airport?
airport.
Alikuwa anafanya nini?
Tunarudi, shikilia hapo ngoja. Nataka tuzungumze kuhusiana na Azam TV ambapo kuanzia tarehe 19 wao wameanza, lakini pia timu yao ya mauzo imeweza kuzunguka kwa mawakala wao maeneo yote ambayo yanahitajika. Na mwisho wa mawakala hawa kuzunguka ni tarehe 24 mwezi wa pili 2026. Lakini tukija kwenye masuala ya soka, bado Azam Sports wako vizuri kwa sababu NBC Premier League inaendelea, mapambano ni makali, CAF Champion na CAF Confederation League inazidi kupamba moto kwa kishindo zaidi. Michuano yote hii inaruka moja kwa moja bila shaka. Lakini vile vile kuna ile derby ya Kariakoo ambapo tarehe 1 mwezi wa 3 mambo yatakuwa ni moto. Lipia mapema kisimbuzi chako kwa 28,000 usipitwe na burudani hizi. Azam TV, burudani kwa wote. Bado tuko na Benson hapa ambaye ni mraibu wa vilevi.
Big Ben.
Tumeweza kusikiliza historia yake, muhanga kwa kweli.
Muhanga, kashakuwa muhanga, maana sasa hizi sio mraibu.
Ni muhanga, lakini anaweza kuzungumza na vijana na majirani ambao mnamsikiliza. Kwa hiyo vijana, mumsikilize kijana mwenzenu kwa kile kitu ambacho amepitia, kwa sababu maisha sio Tanzania peke yake, sio Dubai peke yake, ama sio nchi za nje, maisha ni popote.
Maisha popote, maisha popote, maisha popote.
Tuendelee hapo manake na muda wenyewe unakimbia.
Na muda nao umetushika mkono.
Kabisa. Kwa hiyo
Baada ya kurudi ukakutana na mama airport, umewezaje kufika hapa ulipofika sasa?
Yuko airport. Alijuaje mama?
Maanake ulirudia mara ya pili, tena mara ya pili ilikuwa mbaya zaidi.
yeah, ilikuwa mbaya zaidi, na alijua kwa sababu kuna mtu alimpa taarifa kwamba bwana mwanao anarudi.
Anakuja.
Ila sasa ili analikuja airport kwa sababu ya kuniokoa. Sababu alijua ningefika airport,
Ningeanza kupata shida.
no, ningerotate, ningeanza ni kuzunguka sababu
Angerudi tena. Si unajua mara ya kwanza alirudi akafikia kwenye kunywa pombe na ile milioni 9.
kabisa. Kabisa. Kwa hiyo aliamini kwamba nikirudi sehemu hii, zamu hii nitakuwa nazunguka sehemu nyingi nyingi hivyo. Kwa aliniwahi, nikarudi nyumbani. Nimekaa nyumbani mwezi, ila hali ilikuwa mbaya. Unajua kuna ile namna mwezi mmoja tu kama umekaa miaka 3.
Naam.
Sababu kila kona nisha distract, kila kona kuna vile. Lakini ikafika hatua nikapata tena msaada, nikarudi tena kwenye matibabu. Namshukuru Mungu, hata yule mwenye hicho kituo ana roho ya pekee. Kwa sababu alinikubali, akaniambia okay fine. Huu ni mchakato. Unajua kwenye matibabu kitu ambacho wengi hatujui ni mchakato. Mwingine anamhitaji mara moja, mwingine anamhitaji zaidi ya mara mbili, zaidi ya mara tatu.
Zaidi ya mara 4 pia.
Ndio maana kuna watu leo hii watu maarufu ushasikia mara kwa mara, mara kwa, lakini itafika hatua wakati wa Mungu, itafika hatua Mungu ataweka mkono wake kati.
Ataacha. Mkono wake wakati sahihi kabisa.
Kwa hiyo that was the situation. Ila zamu hii nimekuja kuona kwamba hivi vitu sio suluhisho. Ndugu zanguni, hatuwezi kutatua changamoto kwa changamoto. Huwezi kusolve moto kwa moto. You have to find the better ways ya kuweza kupata njia msaada
Moto unazima na maji.
kabisa. Lakini moto ukizima na moto inakuwa balaa.
Cheche zinatokea.
Kabisa. Kwa hiyo ikafika hatua nikaja kuona kwamba pia tunahitaji ukweli wa ndani. Lakini jirani, kitu ambacho hatujui, mimi na akili, namshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani kabla nyinyi hamjaniona, kabla walimu wangu hawajaniona, kabla mama yangu hajaniona, I know kwamba na uwezo fulani ninao. Lakini unaona hizi akili zangu nishazifuata sana na hakuna sehemu zimenipeleka. IQ yangu nishaifuata sana lakini hakuna sehemu imenipeleka. Kwa hiyo kuna muda tunakuja kuona kwamba okay, what you have is not enough. Inabidi upate extra power. Extra power ni nini? Mungu wa ufahamu wako. Leo hii mimi nazungumza na Mungu wa ufahamu wangu. Nafika tu mimi leo namwambia Mungu, nimechoka maisha ya mateso.
Tuna dakika 2 Benson, nini ambacho unakifanya sasa hivi?
Mimi sasa hivi namshukuru Mungu, mimi ni mwelimishaji rika. Na nashukuru pia niliweza kupata bahati ya kuhudhuria semina na nilifuzu. Kwa leo hii natambulika na mamlaka ya madawa kulevya kama mwelimishaji rika. Kwa hiyo leo hii nafanya kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na harm reduction, kupunguza zile namna za watu kutumia madawa ya kulevya, lakini pia kutoa elimu. Yamkini watu wengi wanapotea kwa sababu pia hawana elimu. Wengine wanaona ni ujanja, wengine wanaona ni fashion. Leo hii jirani wewe ukiona shoga yako huyu anatumia, ukijiattach naye lazima utumie. Kumbe sio lazima. Unaweza ukawa rafiki naye, lakini yale mambo kamwachia yeye, wewe ukaangalia njia yako. Kwa leo hii tunahitaji kufanya kitu kikubwa, kupeleka ujumbe kwa vijana wenzangu, kwa sababu leo hii vijana sisi ndo nguvu kazi kwenye jamii. Vijana sisi tunategemewa, lakini tunatesa sana ndugu zetu. Tunasumbua sana ndugu zetu. Kwa hiyo leo hii tuna kila sababu. Mimi leo na matamanio yangu makubwa ni kwamba nizidi kupata uwezo, Mwenyezi Mungu anisaidie, nizidi kuelimisha. Mimi silaha yangu kubwa leo hii, mimi sina utajiri wa pesa, lakini silaha yangu kubwa ni utajiri huu mdomo, kwa sababu naona kuna purpose kwenye mdomo wangu.
Ya kufikisha ujumbe kwa watu wengine na kuheal, kufanya inner transformation. Kwa hiyo namuomba sana Mwenyezi Mungu anisaidie na nashukuru sana kupata nafasi hii kwa majirani.
Amina. Karibu jirani.
Naamini mwanzo mgumu, lakini as the days goes things grows pia. Kwa hiyo siku inavyozidi kwenda pia nitapata fursa zaidi na zaidi.
Hamna shida.
Asante, na wakati mwingine ukiwa na jambo lingine tutakukaribisha hapa tuzidi kuzungumza zaidi.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.